Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika siku nyingine kwenye kipindi cha Kitabu cha Dhahabu, kipindi kinachokupa nafasi ya kufuatilia mtiririko wa vitabu vya Roho ya Unabii na vitabu vingine tunavyojadili katika kipindi hiki. Kwa mwaka 2023 tumekuwa tukijadili kitabu cha Pambano Kuu. Tumepata kufahamu mengi na tumepata kupitia mambo mengi sana. Sasa kwa mwaka huu tunapoanza, tumeanza kwa kujadili yale maswali na kujibu maswali yaliyokuwa yameulizwa na wewe mtazamaji wetu. Siku hii ya leo ni siku ya kumalizia maswali yale yaliyokuwa yamebaki kutoka kwenye kipindi kilichopita, na bado niko naye Mchungaji Mbwambo tukiwa pamoja hapa kwa ajili ya kujibu maswali yako. Mimi mtangazaji wako ni Rebecca Dennis, karibu sana.
Asante sana.
Mchungaji, habari ya toka kipindi kilichopita?
Bwana, tunashukuru Mungu, Mungu ni mwema, ametuleta tena tena hapa.
Amina, amina. Sasa kabla hatujaanza na maswali yetu tena, tupatie ombi.
Tuombe. Baba Mungu na rafiki yetu unaishi mapajuu mbinguni, tuna kila sababu ya pekee ya kulitukuza jina lako tena, kwa sababu umetupatia kipindi kingine tena hiki ambacho tunatamani kuzungumza na kujibu maswali ambayo mtazamaji wetu aliweza kuyauliza. Muda kama huu ninakusia kwamba mbariki mtazamaji mahali pale alipo ili jina lako liweze kuinuliwa. Asante Yesu kwa sababu nimeomba kwa imani kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Amina. Maswali yetu siku hii ya leo tunaanza na Zwingli, mchungaji.
Ndio.
Swali mtazamaji aliuliza kwa nini Zwingli hakuhudhuria mdahalo kule Rumi?
Ninashukuru sana kwa swali zuri ambalo limeweza kuulizwa ya kwamba kwa nini Zwingli hakuhudhuria kwenye ule mdahalo wa kule Rumi. Kuna sababu mbili ambazo zilifanya kwamba Zwingli asihudhurie kwenye mdahalo wa kule Rumi. Sababu ya kwanza ni kwa sababu ya wale walikuwa wanasimamia ule mdahalo ndio ambao walikuwa ni majaji.
Oh.
Kumbuka ya kwamba Zwingli yeye alikuwa ni mwana matengenezo. Kwa hiyo mdahalo ulikuwa unahusiana na mambo ya matengenezo. Sasa wanaosimamia ule mdahalo ni kwamba walikuwa ndio hao hao ambao ndio waliokuwa wanapaswa kutoa mwisho wa siku kutoa ushindi ya kwamba nani aliyeshinda katika mdahalo huu. Sasa Zwingli kwa kuona hilo akaona hapana, ya kwamba kwa sababu wao ndio wameandaa kipindi na wao ndio ambao wameandaa mdahalo, na hivyo kwa kwenda huko huenda kunamfanya ya kwamba wakatangaza ushindi badala ya kutangaza ushindi hata kama yeye ndio aliyeshinda.
Okay.
Na ukiangalia ule mdahalo ilionyesha kweli ya kwamba upapa ndio ulioshinda. Na baada ya kushinda ni kweli walitangaza, lakini sio kwamba ni kweli kwamba walikuwa wameshinda. Hawakuwa wameshinda, na hata watu waliokuwa wamehudhuria kwenye ule mdahalo waliona kabisa ya kwamba hakuwa ameshinda, ila ni kwa sababu wao ndio walikuwa majaji wa ule mdahalo.
Kwa hiyo lengo lake yeye la kutokwenda ni kwamba wale wangevutia kwao hata kama mdahalo upande wa Zwingli ndo wangekuwa wameshinda.
Yeah, wangevutia. Na hata leo ukiangalia katika mashindano ambayo yamewekwa, tunakuta kwamba kuna watu hawa saa zingine wanapendelea. Mtu anavutia kwake kwa sababu anakuta kwamba upande fulani ni wa kwake. Hata kama inaonekana kabisa haushindi haupo, ni rahisi kujitangaza ya kwamba ni mshindi kwa sababu yeye ndiye ambaye amekuwa akisimamia huo mdahalo.
Mshindi.
Lakini hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ambayo iliyomfanya Zwingli asiende kwenye mdahalo kule Rumi ni kwa sababu pia ilikuwa njama ya kumshika na kumkamata.
Sawa.
Kumbuka kwamba Zwingli yeye alikuwa ni mwana matengenezo. Na kwa sababu ni mwana matengenezo, watu wengi walimchukia kwa ukweli ule ambao alikuwa akiuzungumza. Na kwa sababu walimchukia kwa ule ukweli ambao alikuwa ameuzungumza, wakaandaa namna ya kumwangusha Zwingli. Na habari ni njema ni kwamba Zwingli alikuwa na watu ambao walikuwa nyuma yake. Wakamletea habari ya kwamba huko Bern, maana mkutano huu ulifanyika Bern,
Mkutano uliko.
wameandaa kuni na moto kwa ajili ya watu ambao watakaoonekana kwamba wamezungumza tofauti. Sheria ilikuwa ni kwamba waunguzwe kwenye ule moto.
Wanachomwa
Sasa habari hizi Zwingli zikamfikia na akagundua kabisa kwamba kuna moto umeandaliwa kwa ajili ya watu wanaozungumza Injili, wanaozungumza neno la Mungu.
kwa ajili ya
Sasa Zwingli, hii ni sababu ya pili ikamfanya kwamba hii ni njama ya kwamba waweze Kumkamata na kuweza kumtia kwenye moto kwa sababu yeye amekuwa akizungumza masuala ya Injili.
Kumuua. Kwa sababu kubwa ni matokeo iwe iweje, bado Urumi watashinda na pia kukwepa kuuawa.
Yeah.
Lakini kama Zwingli ni mtu, huyu mchungaji, kama kweli mtu ni mtu wa Mungu, unaogopa kufa kweli?
Ni kweli unaweza ukawa ni mtu wa Mungu, lakini unajua kuna ile hofu bado ya kibinadamu inaweza ikawepo ikakuingia ndani yake, na especially ya kwamba ameshapewa taarifa ya tukio ambalo liko mbele.
Mm. Mm. Ah, okay. Kitukio itakaotokea.
Ninadhani ile swala kwa sababu pia na ubinadamu ikamfanya Zwingli pia aweze kuwa na hofu.
Mm. Kuna tofauti kati ya uoga na hofu?
Tofauti kati ya uoga na hofu, naweza nikasema kwamba havitofautiani sana, ila vinaenda sambamba.
Okay.
Kwa sababu uoga ni ile hali ya kuogopa kufanya kitu, yani kuwa na wasiwasi kwa ajili ya kufanya kitu au kwa ajili ya tukio ambalo liko mbele yako. Hiyo tunaweza pia tukasema uoga.
Mhm.
Na wasiwasi. Wasiwasi ni ile kitu ambayo unataka kufanya, unafanya lakini bado kuna hali fulani ambayo saa zingine unaweza ukafanya ila bado unatetemeka.
Mm. Unakuwa na walakini fulani hivi. Okay.
Kwa hiyo yani unafanya jambo ambalo ni, lakini kuna kawasiwasi fulani ambako kako ndani yako.
Mhm.
Sasa uoga wenyewe unaweza ukakufanya usifanye kabisa kwa sababu ile imekuingilia totally kwenye nafsi yako.
Ufanye kabisa. Ah, okay. Sawa. Wale vijana waliokuwa wakinukuu hoja za mdahalo wakati wanatoka na kuingia walikuwa hawakaguliwi? Maana mchungaji amesema kipindi tunajadili, mchungaji alisema kwamba kulikuwa na ulinzi mkali.
Ni kweli.
Sasa ile walikuwa wanaingia, wanatoka, maana wakiingia maana wao si ndio walikuwa wawakilishi wa Zwingli na walikuwa wanapeleka zile mada kwenye mdahalo. Sasa walikuwa hawakaguliwi walipokuwa wakiingia na kutoka.
Ninashukuru sana kwa swali zuri. Ni kweli wale vijana ndio ambao walikuwa wanaleta taarifa kwa Zwingli.
Mhm.
Hata mara nyingi wanapokuwa kwenye ule mdahalo, maana ule mdahalo ulidumu kwa siku 14.
Mm.
Na hata walipokuwa kwenye ule mdahalo zile siku 14, walikuwa wakirudisha ripoti kwa Zwingli.
Mm.
Na saa zingine hata walikuwa wanapata majibu kwa ajili ya kupresent au kupeleka kule kwenye ule mdahalo.
Mm.
Sasa walikuwa saa zingine wanaingia na vikaratasi kwa ajili ya kuweza kujibu au kujibu zile hoja ambazo zimeulizwa kwenye mdahalo. Sasa swali la mtazamaji ambaye ameuliza kwamba kwa nini walikuwa hawakamatwi na kulikuwa na ulinzi. Ulinzi ambao ulikuwa pale sio ulinzi wa kukaguliwa labda vitu kama vikaratasi ambavyo viko kwenye mfuko, vitu kama hivyo. Ulinzi ambao ulikuwa ni kwamba kwa sababu ilikuwa ni mkutano na mdahalo wa kiinjili, walikuwa wanaogopa kwamba katika kuingia pale mtu anaweza akaingia na vitu ambavyo vya kumdhuru mtu kama vile silaha mbalimbali za kuweza kumdhuru.
Mm.
Hivyo ndivyo vitu ambavyo vilikuwa vinakaguliwa wakati wanaingia. Lakini swala la kusema kwamba vikaratasi, kwamba namna ambavyo wakuweza kuongea kwenye mdahalo, hivyo walikuwa hawavitazami sana.
Mm. Sawa sawa. Tunaendelea. Swali lingine anasema kwa nini Adamu hakutubu dhambi baada ya kufanya lile kosa? Hivi hakutubu kweli?
Unajua, ni mjibu tu huyu mtazamaji aliuliza swali. Swali linaloanza kwa nini? Wakati mwingine linakuwa na utata fulani ya kwamba kwa nini, maana hiyo ilikuwa ni nafsi ya mtu.
Mm.
Sasa labda na mimi nimrushie swali aliyeuliza swali ya kwamba yeye mpaka leo kwa nini hatubu?
Mm. Mm.
Unajua hilo ni swali pia ambalo tunapaswa kujiuliza.
Mhm.
Kila wakati tunamkosea Mungu na tunajua katika kukosea Mungu kuna toba. Ukitubu Mungu anasamehe. Lakini unakuta mwanadamu hafanyi toba, haombi msamaha ya kwamba Mungu aweze kumsamehe.
Mhm.
Kwa hiyo hilo ni swali la kuweza kujiuliza hata sisi, hata wewe mtazamaji unapaswa kujiuliza kwamba wewe kwa nini hutubu na kila siku unamkosea Mungu.
Mm.
Huenda hata leo unavyosikiliza hivi umeshamkosea Mungu, lakini hujatubu, na huenda baadaye pia utamkosea, lakini pia hujatubu.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo swala la kutubu na swali ambalo limeulizwa kwa nini, na ni swali la utata kwa sababu inakuwa ni ndani ya nafsi yake, lakini Mungu wetu ana rehema.
Mm. Mm.
Na ndio maana baada ya kugundua kwamba Adamu amekosea, alirudi akamuita Adamu, uko wapi?
Akamwambia niko hapa nimejificha. Kwa nini umejificha?
Mm.
Kwa sababu niko uchi. Ili ujue kwamba Mungu ana rehema na upendo. Adamu alikuwa amevaa mavazi ya majani, lakini Mungu akamletea mavazi mengine ya mwanakondoo ili kusudi ya kwamba aweze kujisitiri.
Mhm.
Jinsi ambavyo Mungu wetu alivyo na upendo. Na kama angekuwa na upendo angemwacha Adamu.
Mhm.
Lakini bado leo sisi tunakosea. Na kwa sababu tunakosea bado, kwa sababu Mungu wetu ni wa upendo, bado anatuhurumia, na leo ndio maana tunaishi hadi muda huu. Maana tunamkosea kila wakati.
Mhm.
Lakini kwa sababu hiyo anaturehemu, na ndio maana leo tuko hapa kwa sababu ya rehema zake na upendo wake.
Je, Yesu ni Mungu? Na kama ni Mungu, tuthibitisheje katika Biblia?
Hili ni swali ambalo limekuwa na utata mwingi katika maisha ya wanadamu. Huenda sio kwa muuliza swali tu huyu na mtazamaji wetu ambaye ameuliza swali.
Mm.
Kuna watu wengi ambao wana utata juu ya Yesu kwamba ni Mungu au ni mtu wa namna gani.
Mm.
Mungu ni mmoja. Na kama Mungu ni mmoja, amegawanyika katika nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mm. Takatifu. Mm.
Kwa hiyo kwa maana nyingine hiyo sasa, kwa mujibu huo ya kwamba Yesu ni nafsi ya pili ambayo ni mwana. Ndio maana anaitwa ni mwana wa Mungu, kwa sababu yuko katika nafsi tatu za uungu.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa lakini pia ninatamani kabisa tusome kwenye Biblia katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 5 ili kusudia kwamba msikilizaji wangu aweze kuelewa vizuri.
Mm.
Yohana 14 na ile aya ya 11 ya 5 mpaka 11, ili kusudi ya kwamba kulikuwa na mtu pale anayetajwa ambaye naye alikuwa kama huyu aliyeuliza swali ya kwamba aliuliza, kuna mahali ambapo Yesu alisema kwamba sasa inatosha, tuonyeshe.
Mm. Mm.
Maana Yesu alikuwa anapenda kuzungumza haya maneno mara kwa mara ya kwamba saa itafika nitaenda kwa Baba.
Mhm.
Sasa Tomaso akauliza swali akasema hapana, ni Filipo, sorry. Filipo akawa ana swali kama la huyu aliyeuliza swali, inatosha, tuambie ya kwamba tuonyeshe huyo Baba, maana amekuwa akimuona Yesu hapa duniani wakati anafanya shughuli zake, na akawa huenda naye alichanganyikiwa kwamba Yesu ni nani kama aliyeuliza hili swali.
Mm. Baba. Mm.
Kwa hiyo akamuuliza sasa, akamuuliza kwamba tuonyeshe kwamba huyo Yesu ni nani.
Mhm.
Na ngoja nimsomee msikilizaji wangu katika kitabu cha Yohana 14 na mstari ule wa kuanzia mstari ule wa 5.
Mhm.
Biblia inasema hivi: Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujui uendako na sisi twajuaje? 6. Yesu akamwambia, mimi ndi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mm.
Aya 7. Basi mngalinijua mimi, mngalinijua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena, mmemuona. Na aya ya 8. Sasa sikiliza sasa utata unapotokea kama vile ambavyo huyu mtazamaji ambaye ameuliza swali ambao uko kwenye aya ya 8. Filipo akamwambia Bwana, tuonyeshe Baba, yatosha. Aya 9. Yesu akamwambia, Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku zote, wewe usinijue Filipo? Aliyekwisha kuniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje tuonyeshe Baba?
Mm.
Ni majibu ambayo Yesu alikuwa anayatoa. Aya 10. Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Haya maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu.
Ndani yangu. Okay.
Aya 11. Msadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La, hamsadiki hivyo, sadiki kwa sababu ya kazi zenyewe. Kwa hiyo Yesu akamjibu Tomaso. Akamjibu kwamba, sorry, ni Filipo.
Filipo ya.
Anamjibu Filipo, anamwambia, maana Filipo naye alikuwa na wasiwasi ya kwamba huyu Baba ni nani. Anamwambia Filipo ya kwamba tumekuwepo pamoja siku zote, wewe unasema hunifahamu, maana ukishaniona mimi umemwona Baba, maana Baba yu ndani yangu na mimi ni ndani ya Baba.
Mm. Unamwona Baba.
Kwa hiyo Yesu alikuwa anamjibu Filipo, maana naye alikuwa na utata juu ya swali hili ya kwamba Yesu ni nani.
Mm.
Lakini ili mtazamaji aweze kuelewa vizuri ya kwamba Huyu Yesu ni nani? Ni katika kitabu pia cha Ufunuo.
Mm.
Ufunuo inaeleza habari ya kwamba je, huyu Yesu pia ni nani haswa? Fungua Biblia yako katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 5, waraka wa kwanza, sio Ufunuo, sorry, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 5.
Mm.
Biblia inasema maneno haya. Sikiliza ile aya ya 8.
Mhm.
Kwa maana wako watatu wanishuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Biblia inatambulisha vizuri katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ya kwamba kuna watatu wanaomshuhudia Baba mbinguni, ya kwamba ni Baba, Neno na Roho Mtakatifu.
Mm. Mhm.
Sasa unaweza ukajiuliza huyu Neno ni nani?
Mhm.
Huyu Neno ndiyo Yesu. Maana unaposoma katika kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi, hapo mwanzo kulikuwako na Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu.
Mhm. Hapo mwanzo kulikuwa na neno. Yes. Kwa Mungu
Vyote vilifanyika kwa huyo, na pasipo huyo hapakufanyika kitu chochote.
hakuna kila chochote.
Kwa hiyo Neno ni Yesu mwenyewe. Lakini Yohana hiyo hiyo 14, ninapomalizia kumjibu mtu aliyeuliza swali, Yohana 1, sorry, Yohana 1 na ile fungu la 14, maana bado anaweza kapata utata juu ya kwamba neno ni kitu gani.
Mm.
Yohana 1 mstari wa 14 anasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Mm.
Kwa hiyo usipate utata juu ya kwamba huyu neno kweli ndiye Yesu. Ndiyo maana Yohana 1 mstari wa 14 anasema ya kwamba neno alifanyika mwili, maana ni Yesu, akaja akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu kupitia neno. Asante.
Kwa hiyo Yesu ni Mungu Mwana.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Okay. Sawa. Mtazamaji, Yesu ni Mungu na yeye ila ni mwana. Mchungaji, swali la tano kabla hatujaenda kwenye mapumziko.
Ndio.
Mtu akifanya dhambi hupata hukumu ya mateso kwa wakati huo au hupata hukumu siku ya mwisho?
Mtu anapofanya dhambi, hukumu iliyotajwa kwenye Biblia ni hukumu wakati wa mwisho.
Okay.
Watu wengi wamefikiria kwamba labda jambo baya linapomtokea mtu anahisi kwamba au ndo naanza kuadhibiwa kwa kile ambacho nilichokifanya.
Ni tenda.
Biblia imesema kwamba Mungu wetu ni mwema, ndiyo maana anawapatia mvua wema kwa waovu, anawaangazia jua wema kwa waovu.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo hii inatosha kusema ya kwamba mtu anapofanya dhambi hahukumiwi hapo hapo, bali anasubiri saa ile ya hukumu ambayo Yesu akirudi mara ya pili ndipo ambapo hukumu itakapokuja.
Mm. Lakini hiyo ni kwa sisi wa sasa hivi, si ndio?
Ndio.
Kwa wale wa zamani ilikuwa papo kwa hapo.
Ilikuwa papo kwa hapo.
Sasa naweza kuongezea hapo, kwa nini Mungu aliamua kubadilisha method ya nini, njia ya kuhukumu au kuadhibu mtu anapotenda dhambi?
Kama nilivyokwisha kusema, zamani tulikuwa wako chini ya sheria. Na ndiyo maana mtu anapotenda dhambi alikuwa ili aweze kusamehewa, alikuwa anapeleka mwanakondoo, mnyama yote kwa ajili ya kafara, kusudi ya kwamba aweze kusamehewa.
Mm. Mwana kondoo. Mm. Mhm.
Na baada ya Yesu kuja duniani, alikufa kwa ajili yetu, akawa mbadala ya zile kafara zilikuwa zinatolewa za wanyama.
Mhm.
Na kwa sababu amekuwa mbadala, ndio maana leo hii tu mimi ninapoungama ninasamehewa. Yaani ninapofanya kosa, na wewe uliouliza swali, unapofanya kosa, unapoungama tu, Mungu anasamehe. Sasa swala lile la hukumu kabisa ya kwamba wale ambao wamefanya siku ile ya mwisho ndipo ambapo Yesu atakapokuja kuhukumu waovu wote.
Mhm. Mm.
Labda ili mtazamaji aweze kuelewa vizuri, unaposoma katika kitabu cha Mhubiri 12, kitabu cha Mhubiri 12 aya ile ya 13, ili aweze kuelewa vizuri. Mhubiri 12, Mhubiri 12 na ile aya ya 13.
Biblia ina maneno haya yanayosema hivi. Mhubiri 12:13. Biblia inasema hivi. Nitasoma 13 na 14. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha kusikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo ipaswayo mtu. 14. Kwa maana Mungu ataleta hukumu kila kazi pamoja na kila neno la siri likiwa jema au likiwa baya. Hapa ametumia wakati ujao ya kwamba kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila tendo na kila neno baya litaletwa siku ya hukumu. Kwa hiyo kuna siku ya hukumu ambayo ni ile siku ya mwisho Yesu atakaporudi mara ya pili. Ndio itakuwa siku ya hukumu.
Tukiwa hapo kwenye hukumu, mchungaji, mwanzo mtazamaji aliuliza swala la Adam na Eva.
Sawa.
Tunawezaje kuhusisha wokovu na kuvalishwa kwa ile ngozi ya mwanakondoo kipindi kile Adam na Hawa waliposema wapo uchi? Tunaweza kuihusishaje kitendo cha Mungu kuwavalisha mavazi ya kondoo na wokovu?
Okay, nashukuru sana. Ile ngozi ambayo Mungu aliwavisha Adam na Hawa baada ya kutenda dhambi na kujiona ya kwamba wako uchi, ilikuwa ni ishara ya ukombozi. Maana Yesu mwenyewe ndiye mwanakondoo. Tunapomkubali Yesu, tumekubali kufunikwa na damu ya mwanakondoo ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo ilikuwa ni ishara ya kwamba ile ngozi ya mnyama ambayo ni ya mwanakondoo ilikuwa inaashiria kwamba yeye ndiye anayeleta wokovu na yeye ndiye anayeleta ile hali ya upatanisho. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa maana yake halisi.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, umefahamu mengi kuhusiana na maswali ambayo tumekwisha jadili hapo mwanzo. Tunaenda kwenye pumziko fupi, baada ya hapo tutarejea kuendelea na kipindi chetu. Mimi ni Rebecca Dennis, mtangazaji wako, niko naye Mchungaji Mbwambo. Karibu. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu tena. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Kitabu cha Dhahabu, ukiwa nami Rebecca Dennis, na siku ya leo bado nipo naye Mchungaji Mbwambo tukiendelea kujadili maswali yaliyoulizwa kuhusu kitabu cha Pambano Kuu na maswali mengine, maana kuna maswali mengine hapa yameulizwa hayahusiani na kitabu chetu, lakini tuko hapa kwa ajili yako. Na tumejadili maswali kadhaa, tunaenda kumalizia awamu hii nyingine ya pili kwa maswali yaliyobaki. Swali mtu ameuliza, anahitaji ushauri kutoka fungu la Wakorintho wa kwanza 10 fungu la 25 mpaka 29.
Ninashukuru sana kwa ambaye ameuliza swali ya ufafanuzi wa Wakorintho wa kwanza 10 na ile ya 25. Tuisome kwanza, alafu ndio tupate ufafanuzi.
Sawa.
Wakorintho wa kwanza 10 na ile ya 25, kama vile muuliza swali ulivyouliza, Biblia inasema hivi: kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni, bila kuuliza uliza kwa ajili ya dhamiri, maana dunia ni mali ya Bwana na vyote vijazavyo. Aya 27. Na mtu asiyeamini akiwaambia ninyi mnataka kwenda, kuleni kila kitu kiwekwacho mbele yenu bila kuuliza uliza kwa ajili ya dhamiri. Aya 28. Lakini mtu akiwaambia kitu hiki kimetolewa ikiwa ni sadaka, msile kwa ajili yake yeye aliyeonyesha na kwa ajili ya dhamiri. Aya 29. Nasema dhamiri, lakini siko bali yule mwingine. Maana kwa nini uhuru wangu uhukumiwe na dhamiri ya mtu mwingine? Mwisho wa kunukuu aya ambayo msikilizaji ameweza kuuliza. Sasa tukifafanua hii haya, Kwanza mimi ninaweza nikahisi ya kwamba huyu muuliza swali amehisi ya kwamba hapa Mungu alikuwa anaulizia habari ya vyakula.
Mhm.
Maana aya 25 inaanza kusema kwamba ukikuta kitu kinauzwa sokoni, wewe usiulize.
Mhm.
Wewe nunua, nenda kale. Na umefika nyumbani kwa mtu labda amekuta chakula kimewekwa mezani, usiulize ulize, wewe kula.
Usiulize. Kula.
Labda mpaka akwambie hiki ni kwa sababu ya sadaka, ndipo usikitumie.
Mm.
Sasa ili nimpatie ufafanuzi, unajua Biblia haipaswi kwenda nayo kwa haraka.
Mhm.
Unataka ujue kwamba je, tunapaswa tuelewe ya kwamba je, muktadha wa Yesu hapa ulikuwa ni upi?
Mhm.
Ulikuwa ni kweli wa vyakula ama ulikuwa sio wa vyakula? Sasa ili tuelewe, tuanzie juu. Tusianzie aya 25. Ni wewe uliouliza swali, ni wewe, tuanzie mstari wa 19.
Mm.
Uelewe maana ya Yesu. Mstari wa 19 unasema hivi: basi niseme nini? Ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu. Ni kitu? Au ya kwamba sanamu ni kitu? Kwa hiyo kwanza hapo tuelewe ya kwamba Yesu alikuwa anazungumzia habari ya sadaka.
Mhm.
Wenzetu walikuwa zamani walikuwa wanatoa zile sadaka za kwa ajili ya kuweza kupata upatanisho.
Mhm.
Na hizi sadaka walikuwa wanazitumia ni sadaka za miungu, sio za Mungu wa mbinguni, za miungu yao kwa ajili ya kuweza kufanikiwa kwenye maisha yao.
Sio za Mungu. Mhm.
Sasa sadaka walizokuwa wanazitumia, walikuwa wanatumia kopi ya ile sadaka ya zamani ya hao watu ambao tulikuwa na kwamba walikuwa wanatoa sadaka za kuteketezwa kwa ajili ya kusamehewa dhambi zao.
Mhm.
Na kitu ambacho ninataka nikueleweshe ambaye umeuliza swali ni kwamba hata hawa ambao wanaotoa hizi sadaka kwa ajili ya miungu yao ambayo sio Mungu wa mbinguni, walikuwa wanatoa, wanakopi kwenye Biblia, wanatoa sadaka zile ambazo ni safi. Na ndio maana hata leo waganga wa kienyeji hamna mganga ambaye anaweza akasema niletee nguruwe, hayupo.
Mhm. Okay.
Au niletee bata, hayupo, kwa sababu ni vitu najisi.
Mm.
Wanakopi pia kupitia kwenye Biblia kuleta vile vitu ambavyo ni safi.
Mhm.
Na ndio maana waganga watakwambia kwamba leta kondoo, leta kuku. Wanatumia kopi ya kwenye Biblia vile vitu ambavyo ni safi. Kama nilivyokwisha kusema mwanzo ya kwamba hakuna mtu atakayesema kwamba kwa hao watu wa kienyeji, waganga wa kienyeji kuleta kusema kwamba walete sadaka za kuteketezwa au za kafara ambazo zilikuwa najisi.
Mhm.
Sasa hizi sadaka zikiletwa baada ya kufanya ile huduma ya upatanisho ambavyo kama wale walivyoona dai, zikimaliza kazi yake, nyama zilikuwa zinapelekwa sokoni zikauzwe, maana kazi yake imemalizika. Sasa ndio maana muuliza swali amepata utata, maana yeye ameanzia aya 25 ya kwamba sasa unapofika sasa sokoni tayari ile nyama ambayo ilikuwa inafanya ile huduma, yeye ana wasiwasi kwamba huenda ile ilikuwa najisi ambayo iliyokuwa inafanyia nini.
Oh. Mhm. Inafanya huduma sasa ni
Sasa nikiuziwa tu nyama ambayo sijui imetoka wapi, ndio sasa anauliza kwamba wewe usiulize ulize, nunua. Maana hata hivyo sadaka hizo zilikuwa zinatolewa vya vitu ambavyo ni safi, vilikuwa havitolewi vitu ambavyo vilikuwa sio safi.
kwa miungu. Mm.
Na ndio maana hata ukifika kama ni mtu binafsi, huenda yeye hapeleke sokoni, sasa anakula yeye mwenyewe nyumbani.
Kwa anapika nyumbani.
Ndio maana anapika pale nyumbani, anasema sasa usiulize ulize, wewe kula tu.
Oh. Ohoho.
Sasa labda yeye mwenyewe akwambie hii niliitolea sadaka.
Okay.
Ndio akasema kwamba hapo sasa kwa dhamira yako ndipo ambapo unaweza usiamue.
Utaamua either usile au
Kwa hiyo aliyeuliza swali ni kuombe ya kwamba saa zingine unaposoma haya ianzie juu vizuri, uelewe ya kwamba alikuwa analenga nini.
nimeanzia wapi? Okay.
Hapa zilikuwa ni zile sadaka ambazo zilikuwa watu walikuwa wanatoa sadaka kwa ajili ya kafara.
Mhm. Maana sasa kulingana na Ufunuo 12 fungu la kwanza mpaka la 6 na fungu la 13 mpaka 17, amesema anaomba asaidiwe kuelewa hayo mambo yalikuwa kabla au baada ya ujio wa Yesu. Na je, huyo mwanamke ni nani na mtoto aliyezaliwa ni nani? Au anaongelea kipindi kile cha yule mwanamke aliyeambiwa atoke akimbie nyikani.
Ya muuliza swali ameuliza ya kwamba kulingana na kitabu cha Ufunuo
Ufunuo 12 fungu la kwanza mpaka 6 na fungu la 13 mpaka 17.
12.
Yes.
Sasa tuisome kwanza hii Ufunuo 12 ili tuone hoja yake ilipo.
Kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo 12. Ni Ufunuo 12 ngapi?
1 mpaka 6.
Yeah. Ufunuo 12 1 mpaka 6. Biblia inasema hivi: na ishara kuu ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya mbingu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba, akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. 3. Ikaonesha ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu lilikuwa katika lenye vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Aya 4. Na mkia wake wakatoka theluthi ya nyota mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akamkasirikia mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo ufalume wa mtoto wake. Aya 5. Naye akazaa mtoto mwanamume, naye atakayewachunga mataifa yote na fimbo ya chuma, na mtoto wake aliyekuwa hata kwa Mungu na kwa katika kiti chake cha enzi. Aya 6. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili awakamilishe huko muda wa siku 1260.
Mhm.
Akasema kwamba na aya 13.
Mm.
Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, aliwaudhi wanawake yule aliyemzaa mtoto mwanaume. Aya 14. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani, hata mahali pake hapa palipo wapo kwa wakati wa nyakati na nusu wakati, mbali na nyoka huyo. Aya 15. Nyoka akatoka katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke, maji kama mto afanyaye kuchukuliwa na mto ule. Aya 16. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake inaomeza mto ule utokao ule joka katika kinywa chake. Aya 17. Joka akamkasirikia yule mwanamke aende zake afanye vita juu ya wazo wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Sasa mwisho wa kunukuu kwa kile ambacho mtazamaji wetu ameweza kuuliza kuhusiana na swali hilo.
Mhm.
Swali hili ninaliona lina mambo matatu. Jambo la kwanza, anauliza ya kwamba habari ya mwanamke, lakini akauliza kwamba huyo mtoto ni nani pia.
Mhm.
Kwanza tuelewe ya kwamba kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho kilikuwa kinatoa muktasari juu ya mambo ya Yesu. Yaani ni kitabu ambacho kimetabiri habari za Yesu. Na ndio maana kimetabiri kabisa ya kwamba Yesu atazaliwa. Na kumbuka hapo Yohana alikuwa kwenye kisiwa cha Patmo.
Mhm.
Ndipo anapoonyeshwa hizi njozi ya habari ya huyu mwanamke kuchukua mimba na kuweza kuzaa mtoto. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni utabiri wa Yesu mwenyewe. Maana mtazamaji huenda alipata utata ya kwamba anaona ya kwamba Agano Jipya ni tayari Yesu alikuwa duniani.
Mhm. Mhm.
Halafu anaona ya kwamba anatabiri ya kwamba tayari Yesu kama kuna utabiri anaonekana kama Yesu hajaja bado duniani. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni utabiri wa jinsi ambavyo Yesu kuja kwake duniani. Na ndio maana pia Ufunuo 21 inasema kwamba kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo Yohana alionyeshwa akitabiri jinsi ambavyo Yesu wa ujio wake wa kuja duniani.
Mhm. Angekuja.
Sasa hiyo ilikuwa ni kipengele cha kwanza.
Okay.
Kipengele cha pili, ameuliza ya kwamba huyo mwanamke ni nani?
Mm. Mm.
Huyo mwanamke ni kanisa. Kitabu cha Ufunuo kinaeleza vizuri ya kwamba kanisa la Mungu ndiyo mwanamke. Na mwanamke kuchukiwa ni kanisa kuchukiwa kwa sababu ya kweli ya neno la Mungu.
Mm.
Kwa hiyo tunaposikia habari ya mwanamke ni kanisa la Mungu, kanisa la kweli. Na hili kanisa la kweli ndilo ambalo linalochukiwa kwa sababu ya kuzungumza kweli yote. Na kwa sababu ya kuzungumza kweli yote ndiyo maana inaonekana ya kwamba mwanamke anachukiwa ambaye Ni kanisa. Na si yake ameuliza kwamba huyo mtoto ni nani? Huyo mtoto sasa ndiye Yesu mwenyewe.
Yes. Okay. Kuna mwingine amesema tuko kipindi cha mwisho kweli. Sasa nadhani ni maswali personal. Anasema je, hapa tulipo ni muda gani hasa Yesu atarejea?
Kuna swali ambalo liliulizwa linalotaka kufanana na hilo, ya kwamba je, ni kipindi gani kabisa Yesu ambapo atarejea?
Atarejea tena.
Na huenda tangu amezaliwa, huenda sasa ni mzee, mimi sijajua, lakini anauliza kwamba ni lini sasa Yesu, ujio wa Yesu mara ya pili. Yesu, ni lini Yesu atarejea? Biblia haijatuambia siku wala saa. Na ndio maana kwenye Biblia imesema sisi tunapaswa kukesha na kuomba, maana hatujui siku wala saa.
Na kuomba hatujui.
Tena mahali pengine amesema ya kwamba maana mshtaki wenu Ibilisi ana ghadhabu akijua anao muda mchache.
Mchache. Hiyo ndo tuliona kipindi kilichopita.
Biblia tuliona.
Nikakwambia mchache hiyo ni mchache gani, mpaka leo bado ni muda mchache.
Yani. Sasa Wathesalonike, ili tuweze aweze kuelewa vizuri aliyeuliza swali ya kwamba ni lini Yesu atarejea mara ya pili, Wathesalonike wa kwanza 4:16. Wathesalonike wa kwanza 4:16 pia ina majibu ya lile swali ambalo mtazamaji ameweza kuliuliza. Wathesalonike wa kwanza 4:16, Biblia inasema hivi: kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Kwanza, okay.
Aya 17, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja naye, pamoja na Bwana milele. Sasa mtazamaji anakuwa na wasiwasi kwamba anahisi ya kwamba Yesu atakaporudi atawachukua tu wale walio hai. Biblia inatuambia kwamba atakapokuja wale walio hai watafufuliwa pia kwanza wale waliokufa katika Kristo. Sasa waliokufa katika Kristo ni wapi? Ni wale ambao waliofanya yale yaliyo mema wangali wakiwa hai. Hapo pia inabidi uende na kitu kichwani, kwa sababu kuna watu wengine wanafikiri kwamba unapokuwa umekufa kuna unaweza ukaombewa unapokuwa huko kusudi ya kwamba uweze kuhamishwa, kwamba kama ulikuwa mwovu labda usamehewe ile siku, labda atakaporejea mara ya pili na wewe uweze kuonekana kwamba unafaa. Hapana, unatengeneza mambo yako mapema tangu ukiwa sasa, tangu ukiwa hai. Kwa hiyo Yesu atakaporudi mara ya pili anawafufua wale wa kwanza, wale walio hai, na sisi tuliosalia. Sijajua, huenda ni mimi na wewe mtazamaji tunaweza tukakutwa tukiwa hai, au sijui ya kwamba ni akina nani, lakini wale watakaokutwa wakiwa hai na wale waliokufa katika Kristo ndio ambao sasa watakaomuona Yesu kwa mara ya kwanza.
Sasa hiyo siku anayokuja ni lini mchungaji?
Huenda basi kama wewe unapopata kigugumizi juu ya swali hilo na mtazamaji bado naye anakuwa na swali hilo hilo ya kwamba ni lini hasa Yesu atakapokuja. Nilipokwisha kusema kwamba Biblia haijatuambia tarehe wala siku, ila imetuambia kwamba hatujui siku wala saa. Unaposoma kitabu cha Mathayo pia kinaonyesha dalili za kuja kwa Yesu ya kwamba ni zipi. Utaanza kusoma Mathayo kuanzia 24 fungu la kwanza na kuendelea hapo. Dalili zimeonyeshwa kwamba taifa litapigana na taifa, ndugu watachukiana, lakini ule mwisho bado. Nione sema kwamba hili tuliwahi kulizungumza pia kwenye wakati ule uliopita ya kwamba, lakini pia akasema habari njema itahubiriwa kwa kila, ili iwe ushuhuda kwa kila mtu, na hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Ndipo mwisho utakapokuwa. Okay.
Kwa hiyo kila mtu atakaposikia ile kweli, yule mtu wa mwisho, mwisho unakuja.
Okay.
Sisi kwa sababu hiyo basi hatujui siku wala saa, tunapaswa kila wakati tuweze kujiandaa, maana Biblia haijatuambia siku wala saa. Tena cha ajabu na cha kushangaza, kama ile wakati namjibu swali huyu katika kitabu kile cha Yohana 14, la ile swali la La kujibu ambaye alikuwa na swali kwamba Mungu ni nani. Tena anasema hata Yesu mwenyewe ambaye ni mwana hajui siku wala saa. Sio kwamba kweli hajui, ni kwa sababu ili tuweze kuelewa kwamba hakuna anayeweza kujua siku ya kurudi isipokuwa Mungu mwenyewe.
Anakuwa. Ni Mungu peke yake. Okay. Haya, kuna watu hapa naona wana maswali yao binafsi. Kuna huyu mama anasema anaitwa Anet wa Mtoni. Anasema nasoma Biblia vizuri ila kuna maneno mengine yanakuwa magumu kuyadadavua. Yamekuwa msamiati kwangu. Nifanyeje ili niweze kuyajua maneno magumu hasa mambo ya kifalme kwenye Biblia?
Nina kushukuru kwa kuuliza swali. Yeye anasoma Biblia ila haelewi.
Kuna maneno ambayo ni magumu.
Kuna maneno pia ambayo hayaelewi
Amesema hasa kwenye mambo ya wafalme kwenye Biblia.
ya kifalme kwenye Biblia.
Yes.
Ni mjibu hivi ya kwamba Biblia sio kama vitabu vya hadithi au magazeti, ya kwamba namna unavyosoma unaweza ukaelewa story iliyoko ndani ya gazeti au ndani ya kile tamthilia ya ile unayosoma kwenye kitabu fulani. Mara nyingi tunakuwa tukikosea namna ya kusoma Biblia. Usomaji wa Biblia, kabla hujaanza kufungua Biblia, kwanza mualike Roho Mtakatifu. Omba kwanza, Roho Mtakatifu, ninaenda kusoma Biblia. Na kwa sababu ninaenda kusoma Biblia, Roho Mtakatifu niongoze ili yale ninayoyaenda kuyasoma niweze kuyaelewa. Nisiyasome tu kama gazeti au kama vitabu vingine vya hadithi, bali niweze kuyaelewa. Kwa hiyo baada ya kuomba hilo ombi, kualika Roho Mtakatifu, ndipo unaanza kusoma Biblia. Kama nilivyokwisha kusema, sasa katika kusoma pia Biblia, usisome tu kumaliza, kwamba usome kama vile unavyosoma stori zingine. Soma taratibu, kwa sababu umeomba Roho Mtakatifu pia aweze kukusaidia.
Kukuongoza. Okay.
Lakini jambo lingine, unaweza pia ukawaomba watu wakusaidie wale ambao wanauelewa wa kile ambacho unautata ndani ya Biblia, yale mambo ambayo yako ndani ya Biblia ambayo huyaelewi. Unaweza ukawaeleza watu ambao wanaweza wakawa pia wanauelewa zaidi ya kwako. Asante.
Sawa. Mwingine anasema pindi ninapokuwa nimetawaliwa na hasira na ghadhabu kali moyoni, je, inanipasa nitumie njia zipi ili kurejea katika hali yangu ya kawaida?
Ni kweli anauliza swali ya kwamba habari ya hasira, anapokuwa na hasira atumie njia gani kusudi ya kwamba arudi katika hali yake ya kawaida. Watu wengi tunakosea tunapokuwa na hasira, na huwa tunaambiwa wakati mwingine ya kwamba kwanza usifanye maamuzi ukiwa na hasira.
Ukiwa na hasira.
Mfano ya kwamba wewe ni mzazi, una mtoto, pia hata inashauriwa kwamba usimwadhibu ukiwa na hasira.
Ukiwa na hasira, okay.
Na mara nyingine wazazi wamekuwa wakiwaadhibu watoto hasa wakiwa na hasira. Au saa zingine ni mwalimu akiwa shuleni, saa zingine anamwadhibu mwanafunzi akiwa na hasira. Kumbe unatakiwa utoe adhabu kipindi ukiwa na hasira, maana unapotoa adhabu unapokuwa una hasira, unaweza ukafanya jambo kubwa zaidi ya kile ambacho ulikuwa ukikifikiria ndani ya maisha yako. Sasa yeye ameuliza swali ya kwamba afanyeje anapokuwa na hasira. Kwanza omba kusudi ya kwamba Mungu akusaidie, akuongoze uwe na hasira za kawaida. Maana kuna watu wanakuwa na hasira kweli kweli. Kwa hiyo ni kuombe ya kwamba wewe muombe Mungu akusaidie hasira zako zisiwe za kupitiliza, liwe za kawaida. Unaposoma katika kitabu cha Waefeso 4:26, Biblia inasema hivi, muwe na hasira lakini msitende dhambi, jua lisichwe mngali mkiwa na uchungu ndani ya moyo wenu.
Dhambi. Na uchungu.
Kwa hiyo kuwa na hasira sio dhambi, lakini jua lisichwe bado mngali na ule uchungu ambao uko ndani ya moyo. Hasira ni kweli inapaswa iwepo kwa sababu huenda umekasirishwa, lakini ukiwa na hasira, moja, usitumie kutoa majibu au kutafuta suluhisho ungali ukiwa una hasira. Kaa kwanza utulie, halafu ndipo utafute suluhisho. Lakini muombe Mungu akuwezeshe namna ya kuweza kuzifanya hasira zako zisiwe kali.
Kumbe kuna muda mwingine tunafanya dhambi kwa kuwa na hasira.
Ndio.
Maana ni kweli huenda umeuziwa kabisa, wewe ndiye uliyetendewa makosa, lakini kwa kile yale matokeo utakayoyafanya yakakufanya uingie dhambini.
Mm. Mm.
Saa zingine ni kweli umefanyiwa jambo baya, lakini wewe umeenda mbaya zaidi, uenda katika kuadhibu umeua. Sasa katika kuadhibu umeua, tayari umefanya makosa zaidi, yani umefanya dhambi ya kwamba ni kweli umekosewa wewe, ni kweli una hasira, lakini sasa imekufanya umeingia dhambini.
Umetenda, okay. Mm.
Lakini saa zingine huenda sio kuua, lakini mpaka huenda unatembea. Kuna watu ambao wana hasira, wanatembea miaka na miaka na chuki ndani ya maisha. Anatembea katika maisha yake ana chuki, mpaka anamuwazia mtu mabaya, hajamwambia atakachomfanyia, lakini anawaza mabaya kwamba mimi natamani hata angekufa. Kwa hiyo anakuwa anatembea na chuki katika maisha yake kiasi kwamba inakufanya wewe kuingia dhambini, maana umemwazia mabaya.
Mm-hmm. Kuna watu ambao hawana hasira kabisa.
Sijui kama kuna watu ambao hawana hasira kabisa, lakini kiuhalisia kibinadamu, binadamu wengi wana hasira. Inawezekana kuna watu ambao hawana hasira. Hao nao basi tunaendelea kuwaombea kusia kwamba Mungu awezeshe wazidi kudumu katika hali hiyo.
Mchungaji Musa ni mtu anayetajwa alikuwa mnyenyekevu kuliko mtu yoyote kwenye Biblia.
Ni kweli.
Lakini siku akapiga mwamba mara mbili badala ya mara moja.
Na kwa kukuongezea ni kwamba Musa alionekana ni kiongozi bora ya unyenyekevu wa kazi ambayo aliyoifanya, lakini kuna saa aliingiwa na hasira. Kelele za wana wa Israeli zikamfanya awe na hasira, maana huku wanamwambia, mara wanamlaumu, mbona umetuleta huku tunakufa jangwani, kwa nini unatufanyia hivi? Mara sasa wanalalamika kwamba sasa tunakuleta hapa hakuna hata maji, tunasikia kiu. Mungu akamwambia Musa ya kwamba azungumze na mwamba, aupige mwamba mara moja.
Mm-hmm.
Lakini kwa hasira za ambazo Musa ambazo amezipata kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa wana wa Israeli, akapata hasira. Musa akapiga mwamba mara mbili.
Badala ya kuongea na mwamba utoe maji.
Baada ya kuongea na mwamba. Kwa hiyo ikaifanya kwamba ninachopenda ni kwamba pamoja na hilo Mungu hakuzuia maji yasitoke.
Yes.
Maji bado yalitoka, lakini ilifanya kwamba kwa hasira za Musa basi akafanya gonge, apige mwamba mara mbili. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukawa ni kiongozi mwema, umesimamia, lakini kuna saa hasira zinakutawala.
Mm-hmm.
Ila swala la msingi ambalo tulilolisoma katika Waefeso 4:16 ni kwamba jua lisichwe, yani jua lisizame bado ukiwa na hasira.
Usizame ukiwa na hasira. Okay.
Watu wengi wanatembea na hasira maisha na maisha. Saa zingine wanaenda hata kwenye nyumba za ibada, lakini bado mle kwenye nyumba za ibada kuna watu wanachukiana nao.
Una hasira. Mm-hmm.
Sasa unakuta kwamba hata ibada tunazozifanya zinakuwa ni kazi bure, na saa zingine umetoa na sadaka, lakini hapo kwenye nyumba ya ibada kuna mtu ambaye una hasira naye, una chuki naye.
Patana naye.
Kwa hiyo jua lisichwe, uchungu bado ikiwa ndani ya nafsi zetu.
Okay. Hivi mchungaji, kabla hatujamalizia, kuna mtu unaweza ukamchukia mtu bila kuwa na hasira? Napo chuki napo ni neno kali sana. Naweza kusema unaweza usipatane na mtu kwa sababu na hauna hasira. Yaani huna hasira naye lakini haupatani naye.
Ya kwamba unaweza ukawa sijakosana naye lakini sipatani naye.
Yeah, anaweza pia akawa amekukosea zamani lakini ushasamehe na umeendelea na maisha yako, ila ule ukaribu haupo tena.
Ila ule ukaribu naye hapo. Mchungaji mmoja aliwahi kusema maneno haya ya kwamba pamoja na kwamba tuliwahi kukosana, tumepatana, lakini sasa hivi nina mipaka.
Ew.
Sikuchukii tena.
Mhm.
Nitafanya mema yanayostahili, lakini ule ukaribu sana ambao unaofanya kwamba niweze kuwa karibu tena sana ndio ambao sasa unakuta sasa wanadamu wengi sasa unakosekana.
Mhm.
Lakini huwa unaposamehe Mungu pia anashauri. Hata Biblia imeandika kwamba unapaswa usahau. Sasa wakati mwingine ni kwamba unakuta mtu umesahau lakini umesamehe.
Mhm.
Ila wakati mwingine akitenda jambo lingine tofauti na lile, unasema kwamba unakumbuka mwaka jana ulinifanyia hivi na hivi na hivi, nikakusamehe.
Nakumbuka.
Sasa inaonyesha kwamba ile msamaha wa kweli haujatoka moyoni.
Haujatoka moyoni.
Maana unaposamehe unapaswa usahau.
Yeah. Sahau.
Mungu wetu huwa tunapotubu na kusamehe anasahau. Na Biblia inasema kwamba kwa sababu anasahau, anasahau kabisa. Kwa hiyo hata sisi tunapokosewa tunapaswa tusamehe na kusahau. Unaweza ukauliza sasa, mchungaji, hivi kweli mimi kweli nilifanyiwa jambo baya, alinifanyia firigisu nikafukuzwa kazini. Leo hii kweli nisahau kwamba niliwahi kufukuzwa kazini kwa sababu yake? Maana yake ni kwamba hata likitokea jambo lingine, ashumu ya kwamba lile jambo hulikumbuki. Sasa shida ni kwamba leo tunakumbusha kwamba mwaka juzi tu ulinikosea au jana tu ndio umekosea, lakini bado tena unarudi. Na Biblia inasema kwamba samehe 7 mara 70.
Samehe. Lakini mchungaji pia unaweza hata, yani hata hiyo kukumbuka hukumbuki. Yaani basi tu. Sasa sijui inaweza ikawa nje ya upendo vile Mungu anasema mpende adui yako. Yaani kaa pale na mimi nikae hapa. Mipaka yetu iko hapa. Ukiwa na mipaka, upendo unaweza ukahesabika kwamba upendo ule tunaoagizwa na Mungu unakuwa umepungua au umekwisha.
Ya simaanishi ya kwamba mipaka iwepo ya kuto kushughulikiana ninyi kwa ninyi.
Sasa unakuta mwingine zile interactions za hapa tuseme tunafanya kazi wote, tutafanya kazi kwa pamoja, lakini tuta interact tu kwa sababu tunafanya kazi wote. Baada ya hapo, mimi na wewe, maisha yako, maisha yangu. Tukiwa kazini, kama tunatakiwa kushirikiana kikazi, tunashirikiana.
Tunafanya kazi.
Ni kazi tu ndo inatufanya tunashirikiana sisi, yes.
Tunafanya kazi. Ya, ni kweli kabisa, wakati mwingine tunapaswa kabisa ya kwamba pamoja mipaka isiwepo sana, mipaka kusema kwamba hata likitokea jambo lingine sitashirikiana naye, ikitokea ugonjwa sitashirikiana naye, nilivyomsamehe vile ilikuwa hapana. Kuwa ukaribu pia ya kuweka mipaka simaanishi ya kwamba msihudumiane punde tu inapotokea tatizo. Jalianeni, lakini sasa ndipo ambapo unahisi kwamba hili tunapoendelea kuongea naye kila wakati, tunapoendelea kuzungumza naye katika stori mbalimbali, tunaendelea kukwazana. Hiyo ndio mipaka unasema sasa angalau tuipunguze ili kusudia kwamba tusiendelee kutengeneza jambo lingine.
Aha. Mchungaji, tunapomalizia, huyu mtu anauliza changamoto yake ni kwamba kila akisafiri kwenda kutafuta riziki huwa anakufa kiroho. Ni kitu gani afanye?
Yeye anaposafiri anakufa kiroho. Ninawaza akilini kwamba huyo mtu anapokuwa nyumbani anakuwa ana maombi, anaomba, lakini anapotoka nje ya nyumbani, hasa labda ameenda kutafuta riziki kama alivyosema ya kwamba anapokuwa kule anakuwa bize kutafuta riziki, hata anasahau, hakuna maombi, atalala haombi, ataamka haombi, atakuwa haendi kwenye nyumba za ibada.
Kiasi kwamba mpaka anasahau kuomba.
Hivyo inamfanya ya kwamba asiombe. Kwa hiyo mimi ni kushauri ya kwamba uliuliza swali hili ya kwamba unapokuwa umetoka kwenda kutafuta riziki, omba wakati wowote. Na ninapomaliza, Mathayo 6:33 inasema hivi ya kwamba Mungu ndiye tumfanye wa kwanza.
Okay.
Tutakapomfanya wa kwanza, maana yeye hata haya mengine ya riziki atatuzidishia. Kwa hiyo unapokuwa tafuta riziki, usisahau kufanya ibada au kufanya maombi.
Tatupatia. Mchungaji, asante sana kwa kuja siku ya leo. Tumemaliza kitabu cha Pambano Kuu, na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni matumaini yangu kwamba kitabu hiki kimekubariki wewe pamoja na familia yako na majirani na ndugu, marafiki, na nikusisitize kukitafuta tena kitabu hiki. Usiishie tu kusikiliza vipindi na kufuatilia, lakini pia tafuta kitabu hiki, soma na wewe. Kuna vitu vingi vingine huenda hatujavigusia, lakini Roho wa Mungu atakuelekeza namna gani ya kufanya. Mpaka kufikia hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu cha kitabu cha dhahabu kwa siku hii ya leo. Kaa tayari kwa kitabu kinachofuata. Ni matumaini yangu utakipenda na utabarikiwa nacho zaidi kama ninavyobarikiwa mimi. Mchungaji, tupatie ombi tunapofunga.
Tuombe. Baba yetu na rafiki yetu unaishi hapa juu mbinguni, nina kila sababu ya pekee kulitukuza jina lako tena wakati huu. Asante sana kwa ajili ya mtazamaji wetu ambaye amekuwa akiuliza maswali, na tunaamini ya kwamba huenda umezungumza naye kupitia maswali haya na namna ya majibu ambavyo yameweza kutolewa. Hebu endelea kumbariki.
Anapoendelea kufuatilia vipindi vingine, mbariki aweze kubarikiwa kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Amina. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Endelea kufuatilia vipindi vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Hadi wakati mwingine, kwa heri.